Vipi nyie kivipi?
Nikitakiwa nachezea Juventus sasa hivi.
Ah, Tusifie aliniambia kwamba kuna kakake mmoja anapenda sana mpira ila alivunjika mguu. Ndio.
Yeah, ni mimi. Ni mimi. Ila ndoto zangu zimekatika kwa ajili ya mdogo wangu Tusifie.
Bwana, pole sana.
Asante.
Na mimi nilitakiwa niwe engineer. Hilo la kwanza. Lakini la pili nilitakiwa niwe na degree 3 za falsafa. Hii ingenifanya mimi kutembea nchi mbalimbali, vyuo mbalimbali hapa duniani. Ningekuwa na enjoy maisha na kula maisha.
Shemeji bwana. Mimi nadhani tunaambiwa kwamba kutembelea vyuo mbalimbali kwa ajili ya kufundisha.
Ndio na hiyo. Lakini niliacha chuo kwa sababu ya kumsaidia Tusifie.
Nimemwacha girlfriend yangu alienda kununua mihogo tunywe chai. Hii ndio hapa. Hivyo Shemu, fanya tu mpango basi. Chai maziwa na chapati tatu tatu itakuwa poa sana shemeji yangu.
Kama umekubali kumuoa dada yetu, ina maana kwamba umekubali kuoa juhudi za kaka yake. Lakini si kuoa tu juhudi za kaka yake, umeoa na deni lake. Itakupasa umsaidie kulilipa.
Njaa jamani. Au wenzangu umeniharakisha hapa alafu mshapiga chai.
Shemeji zangu. Sawa, mimi nimekubali.
Vizuri sana. Lakini tusije tukalaumiana baadaye.
Lete tu chai ya rangi na chapati mbili mbili.
Unajua nitakapomwoa dada yenu na nyie mtakuwa moja ya familia yangu.
Oh, ni jambo zuri sana shemeji. Kwa sababu mimi kwa sasa niko juu ya mawe. Sina kazi kabisa. Kwa hivyo itanipasa mimi na familia yangu na watoto wangu watatu tuhamie kwako.
Shemu, kwa upande wangu tu chapati tu nitatafuna kavukavu.
Ikiwa na feni sio mbaya.
Shemu, chapati moja tu.
Kikiwa hata na kabustani hivi kama maua maua kwa ajili ya hewa nzuri, eh? Au unasemaje?
Ila kwa upande wangu tu andazi tu.
Maktaba ni muhimu sana kwangu. Siache.
Basi chai ya rangi.
Hata swimming basi, swimming pool, watoto waogelee ogelee, unajua eh?
Shemu, sikutaki.
Sasa mimi kosa langu nini hapa?
Shagani atapigia na kushida babu.
Amos. Amos. Amos.
Da. Mwenyewe pia siwataki vile vile. Vipi hao? Haya, endeleeni kukaa na wewe mdogo wenu sijui Tusifie uone kama hajazeekea mikononi. Mpaka wamenikata mudi yangu kabisa ya kutangaza habari. Ndugu watazamaji, tuone majanga gani yanayoendelea.